Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kila mmoja pale ambapo anakuwa kwenye mahusiano basi hugombea kuweza kupata mtoto, na hilo jambo limeweza kukamilika sasa. Naweza nikasema Diamond Platnumz kwa muda mrefu alikuwa akipigwa majungu na kupigwa maneno mengi zaidi kuhusiana na ishu ya watoto, lakini pale ambapo aliweza kubarikiwa kupata watoto ndipo ambapo kelele zote ziliweza kufungwa. Na nakukumbusha tu moja ya vitu ambavyo aliwahi kuvizungumzia Paul Makonda, alisema kwamba Diamond Platnumz sasa kwa sasa inatosha, kwa sababu kama watu tayari umekwisha wahakikishia na kuwadhihirishia kwamba una uwezo wa kupata watoto, basi acha kuweza kuzaa hovyo hovyo mitaani, hiyo itakuja kukuletea matatizo. Maana kwamba tayari alikuwa amesema utukufu wa Mwenyezi Mungu ulikuwa umekwisha jidhihirisha mbele ya Diamond Platnumz kwamba anao uwezo. Wale wote ambao walikuwa wakisema kwamba hana uwezo wa kuweza kupata mtoto walikuwa wamekwisha kaa kimya. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Kwa sasa Diamond Platnumz ana watoto wanne, TIFFA, NILLAN, Daylani pamoja na Nasibu Junior ambaye ni mtoto kutoka kwa Tanasha Donna ambaye alimpata hivi siku za karibuni tu akiwa na miaka 2 kama sikosei. Lakini jambo kubwa ni kwamba wale watoto wa kwa ZARI the Boss Lady waliokuwa huko nchini Afrika ya Kusini na mpaka sasa wapo huko, ilikuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kukutana naye au kukutana na watoto wake kwa kipindi cha hapo nyuma baada ya sintofahamu ile kubwa zaidi kuweza kutokea. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba ZARI aliamua kumbless tu Diamond Platnumz na mambo yote wakaamua kuyamaliza, na hatimaye sasa Simba anao uwezo wa kwenda muda wowote ule na nyakati zozote zile kwa ajili ya kwenda kuwaona watoto wake, lakini pia vile vile kwa ajili ya kuseti yale mambo yake yote ambayo yalikuwa yamekwenda vibaya, sasa yapo vizuri zaidi na anaendelea kuenjoy na kufurahia. Mimi kiupande wangu naweza nikasema ni busara ambazo ziliweza kutumika. Bila ya busara hakuna kitu ambacho kingeweza kutokea. Wengi walisema kwamba Diamond Platnumz uwezo wake wa kupata watoto hanao, kwa sababu waliamini kwamba labda miujiza au vitu ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz vilitokana na issue nzima ya Illuminati ambao wamekuwa wakiaminika kwamba na masuala mazima ya kafara, na wengine wakisema kwamba labda Diamond Platnumz aliweza kutumia uzazi wake kwa ajili ya kutoa kafara na hivyo basi asingeweza kupata watoto tena. Lakini baada ya kupata watoto kwa ZARI, basi watu waliamua kukaa kimya na wengine wakiishia kusema kwamba labda huyu sio mtoto wako na huyu si mtoto wako. Lakini mwisho wa siku, siku zinavyozidi kwenda ndipo ambapo wanaamini na kutambua kwamba wale ni watoto wa Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu unakuta mtoto anafanana kabisa. Kwa mfano TIFFA anafanana kabisa na bibi yake, lakini ukija kwa upande mwingine anafanana na shangazi yake ambaye ni Esma Platnumz, bibi yake ni Bi Sandra ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema ZARI alitumia busara, lakini kabla ya busara za ZARI naweza nikasema kuna watu ambao wanamzunguka Diamond Platnumz ambao wao pia waliweza kutumia busara nyingi, na pia vile vile kutokana na ukubwa wa majina, lakini heshima ambayo tayari walikuwa wamekwisha jitengenezea na bibie ZARI ndicho kitu ambacho kiliweza kutengeneza mambo hayo yakaweza kuwezekana kwa ukaribu zaidi, lakini pia vile vile jambo hilo likaonekana ni jepesi zaidi. Kuna mtu kama Babu Tale. Babu Tale ni mtu ambaye kiukweli ana weledi wa hali ya juu kwenye haya maswala, lakini pia vile vile ni mtu ambaye ana heshima kubwa, lakini heshima aliyoweza kujitengenezea yeye na bibie ZARI ni heshima kubwa zaidi, ambapo ZARI alikuwa akimsikiliza mara kadhaa Babu Tale, na hivyo basi hata Babu Tale ambapo aliweza kufunga safari na kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kutatua matatizo hayo, ndipo ambapo ZARI aliona kabisa kwamba inapaswa basi aweze kumsamehe tu Simba na mambo mengine yaendelee, na hatimaye alimsamehe. Lakini sasa jambo kubwa ya ile kauli ambayo ZARI alisema kwamba yupo tayari kwa ajili ya kuwaleta watoto nchini Tanzania au Diamond Platnumz kwenda nchini Afrika ya Kusini, sasa hilo jambo limekamilika na Simba anakwenda kukutana na watoto wake TIFFA, NILLAN. Hapo ndipo ambapo unakuja kuelewa kabisa kwamba kwa nini watu walikuwa wakiuliza Diamond Platnumz inaonekana anawapenda sana watoto wa nchini Afrika ya Kusini. Ina maana kwamba kama inashindikana yeye kuweza kuwaona watoto ambao wapo karibu, kwa mfano mtoto ambaye yupo hapa hapa nchini Tanzania, tumekuwa tukiona mara chache sana yupo naye, na hivyo basi anaamua kufunga zake sasa safari na kuelekea huko nchini Afrika ya Kusini ambako unaamini kabisa kwamba huko atakwenda kufanya mabalaa. Watoto wake alikuwa amewamisi kwa muda mrefu zaidi, hivi sasa anakwenda kukutana nao. Jiulize nini atakifanya Simba. Lakini pia haikumbukwe kwamba TIFFA ni mtoto pendwa na mtoto kipenzi cha wote kwa upande wa mama na upande wa baba, kwa sababu Ndiye mtoto wa kike pekee kwa upande wa bibie Zari, lakini pia vile vile kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile ukiachana na hiyo ni kwamba TIFFA ni mtoto anayependwa zaidi na bibi yake. Hiyo ni kauli ambayo kiukweli, au naweza nikasema hilo jambo lilikwisha thibitika na watu wengi wamejaribu kumshauri Bi Sandra ili aweze kubadilisha mfumo mzima wa vitu ambavyo anaviendesha, lakini mwisho wa siku aliweza kukataa na hajawahi kufanya hivyo. Kwa mfano, kuna mtoto wa Hamisa Mobetto hajawahi hata siku moja kuweza kupostiwa na bibi yake, kitu ambacho wengi wanajiuliza ina maana kwamba au si mtoto wa Diamond Platnumz. Maswali yanakuwa mengi, lakini mwisho wa siku naweza nikasema Bi Sandra mwenyewe ndo anayejua ukweli kwa nini hilo jambo linashindikana, au aliweza kukasilishwa na ile issue ya inayosemekana kwamba Hamisa alikwenda kwa ajili ya kulogea ili aweze kupendwa zaidi na Diamond Platnumz, lakini akiwa ameomba vitu vingi zaidi ili aweze kutendewa na nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Huenda labda Bi Sandra alikasirishwa na kitu kama hicho, iwaje umwendee mwanangu kwa mganga? Ina maana kwamba unataka mtoto wangu aweze kuisahau familia yake na aweze kukujali sana wewe. Hayo yote yanawezekana na wengi wamekuwa wakijiuliza, na majibu ambayo wanayatoa ni hayo moja ya majibu ambayo wamekuwa wakiyazungumzia sana. Mimi nasema kwamba Diamond Platnumz na bibie Zari lipo jambo ambalo kiukweli muda ukifika kila mmoja atalitambua, kwa sababu si kwa ukaribu ambao wanao kwa hivi sasa, lakini pia vile vile inasemekana kabisa kwamba kila siku hawa watu lazima wa make communication. Ina maana kwamba kuna kitu zaidi ya yale ambayo wanaita malezi ambayo yanatakiwa atoe Diamond Platnumz kwa watoto wake. Kipo kitu cha ziada ambacho wanakifanya hawa watu. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema mashabiki wao wamekuwa na furaha kubwa zaidi tokea waliposikia kwamba huenda wawili hao wakawa wamerudiana, basi imekuwa ni kelele nyingi mitandaoni. Ukiangalia kwa mfano Juma Lokole, hapa anamzungumzia mtu mwingine Aristote mzee wa vikao. Hawa watu bwana wamekuwa na kelele nyingi, lakini maneno hayaishi. Kila siku wanazungumzia jambo hilo hilo, lakini pia vile vile wakiwa wanaleta na ushahidi kabisa kwamba hawa watu bwana wamerudiana, kwa nini hamtuelewi? Lakini mwisho wa siku naweza nikasema basi mashabiki wanajua nini ambacho wanakigombea, kwa sababu hawa watu inasemekana ni moja ya couple gold ambazo zilikuwa zikifanya poa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hivyo basi mimi naweza nikasema pongezi kubwa zifike kwa mtu mzima Diamond Platnumz pale ambapo alijaribu kujishusha ili aweze kuweka mambo yote kwa bibie Zari the Boss Lady, na ndipo ambapo Zari aliweza kumpokea tena kwa mikono miwili na kwa mara nyingine tena, na hatimaye sasa hivi tunaona vitu kama hivyo vinaenda. Inasemekana ile issue ya kusema kwamba yupo single ni issue ambayo inafanya tu watu wasiweze kujua yeye yupo wapi, lakini mahali inakwenda kulipa nchini Afrika ya Kusini. Kubali ukatae, huo ndo ukweli. Kama utabaki kupingana na ukweli basi juu yako, au wewe ndo uwe unaenda kuoa. Lakini kwa issue nzima ya Diamond Platnumz basi anaelekea nchini Afrika ya Kusini. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.